Uongozi mkae, mtengeneze jina la umoja wenu, uongozi wenye nia njema wa kufanya jambo zuri, tushikamane.
Sawa. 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 Sawa.
Mimi nataka hii iwe ni fursa. Ifikie hatua wewe unaendesha pikipiki lakini nyumbani wanakula.
Ni kweli kabisa.
Unaendesha pikipiki, kuna mdogo wako unamchangia kwenye shule kule.
Chuo.
Unaendesha pikipiki, unaona ajenga nyumba yako. Kwa nini wao wafanye afu sisi tushindwe?
Hapo sasa. Kwani sisi tuna nini?
Nyinyi mmeamini kwenye ndoto. Kipaji kina tabia, na tabia ya kipaji huwa hakimwachi mtu. Mlitegemea siku moja mtakaa na mkuu wa mkoa mpigane story?
Hapana, yaani hapa tunajisikia raha.
Hatujawahi. Hatujawahi kuwahi.
Yaani kipaji chenu ndio kimewafanya. Mimi nimekuona kwa sababu ya kipaji. Usingekuwa na kipaji, umekaa nyumbani tu unakaba watu huko mtaani, tungekutana Central.
Ni kweli, ni kweli
Sisi lazima tuhakikisha kwamba kila kijana mwenye kipaji chake katika mkoa wetu wa Arusha anakitumia kipaji chake, kinamletea kipato, kinamtengenezea heshima, na tunaondoka kwenye kundi la watumiaji wa madawa ya kulevya, tunaondoka kwenye kundi la watu wanaokaba watu, alafu sisi ndio tukao walinzi wa mji wetu
kabisa. Kabisa.
Wa Arusha.
Kabisa.
wa Arusha wenyewe. Tunataka Arusha iwe namba moja kwa usalama, lakini vijana aidha ni kwenye madini, aidha ni kwenye utalii, aidha ni kwenye hoteli, aidha ni kwenye udereva, aidha kwenye umachinga, kwenye biashara yoyote ile, aidha kwenye michezo ya aina yoyote ile, lazima kila mtu awe na kitu chake anachofanya kitakachomtambulisha na kumpa heshima. Mimi naamini katika ndoto, na nilikotokea huko kwenye ukoo wangu, babangu hakwenda hata la kwanza, mamangu ndio msomi darasa la 7.
Kweli.
Kwa nikisema haya maneno sisemi kwa sababu mtu anasema huyu kashaula. Nikotoka kule hata mzazi wangu angeenda ofisi yoyote hakuna mtu angefanya nini.
Ningemsikiliza.
Maana yake maisha yangu na maisha yenu yanafanana. Naelewa maisha yetu haya ya Watanzania walio wengi na vijana wenzangu hasa, tunafanana. Sasa namna gani unaweza kutoboa? Sifa tatu. Moja, Mungu. Cha pili, kutambua kipaji chako.
Amen.
Cha tatu, nidhamu.
Amen.
Asante sana.
Hakuna ushirikina,
Ni kweli.
hakuna mtu anayemjua nani. Ukisimama na haya mambo haya, Mungu, kipaji ulicho nacho, ukishakitambua kwamba hiki ndio kipaji,
Matatu. Nidhamu.
Changu.
nidhamu. Watakutafuta tu. Mimi mbona nimewatafuteni?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Watakutafuta tu. Utahasa huko mtaani kwa tabu, kwa shida, hujulikani, unahangaika, lakini kuna siku utafanya nini?
Tatafuta.
Tatafuta.
Tuhakikishieni tu kwamba huu mkoa tuna uwezo wa kufanya mambo ya ajabu na watu wakatoka huko kwenye mikoa yao, wakatoka kwenye nchi zao, wakaja kuangalia mambo ya hapa Arusha.
Arusha.
Uongozi mkae, mtengeneze jina la umoja wenu, uongozi wenye nia njema wa kufanya jambo zuri, tushikamane.
Sawa. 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 Sawa.
Mimi nataka hii iwe ni fursa. Ifikie hatua wewe unaendesha pikipiki lakini nyumbani wanakula.
Ni kweli kabisa.
Unaendesha pikipiki, kuna mdogo wako unamchangia kwenye shule kule.
Chuo.
Unaendesha pikipiki, unaona ajenga nyumba yako. Kwa nini wao wafanye afu sisi tushindwe?
Hapo sasa. Kwani sisi tuna nini?
Nyinyi mmeamini kwenye ndoto. Kipaji kina tabia, na tabia ya kipaji huwa hakimwachi mtu. Mlitegemea siku moja mtakaa na mkuu wa mkoa mpigane story?
Hapana, yaani hapa tunajisikia raha.
Hatujawahi. Hatujawahi kuwahi.
Yaani kipaji chenu ndio kimewafanya. Mimi nimekuona kwa sababu ya kipaji. Usingekuwa na kipaji, umekaa nyumbani tu unakaba watu huko mtaani, tungekutana Central.
Ni kweli, ni kweli
Sisi lazima tuhakikisha kwamba kila kijana mwenye kipaji chake katika mkoa wetu wa Arusha anakitumia kipaji chake, kinamletea kipato, kinamtengenezea heshima, na tunaondoka kwenye kundi la watumiaji wa madawa ya kulevya, tunaondoka kwenye kundi la watu wanaokaba watu, alafu sisi ndio tukao walinzi wa mji wetu
kabisa. Kabisa.
Wa Arusha.
Kabisa.
wa Arusha wenyewe. Tunataka Arusha iwe namba moja kwa usalama.
Lakini vijana aidha ni kwenye madini, aidha ni kwenye utalii, aidha ni kwenye hoteli, aidha ni kwenye udereva, aidha kwenye umachinga, kwenye biashara yoyote ile, aidha kwenye michezo ya aina yoyote ile, lazima kila mtu awe na kitu chake anachofanya kitakachomtambulisha na kumpa heshima. Mimi naamini katika ndoto, na nilikotokea huko kwenye ukoo wangu, babangu hakwenda hata la kwanza, mamangu ndio msomi darasa la 7.
Kweli.
Kwa nikisema haya maneno sisemi kwa sababu mtu anasema huyu kashaula. Nikotoka kule hata mzazi wangu angeenda ofisi yoyote hakuna mtu angefanya nini.
Ningemsikiliza.
Maana yake maisha yangu na maisha yenu yanafanana. Naelewa maisha yetu haya ya Watanzania walio wengi na vijana wenzangu hasa, tunafanana. Sasa namna gani unaweza kutoboa? Sifa tatu. Moja, Mungu.
Ndio.
Amen.
Cha pili, kutambua kipaji chako. Cha tatu, nidhamu.
Amen.
Asante sana.
Hakuna ushirikina,
Ni kweli.
hakuna mtu anayemjua nani. Ukisimama na haya mambo haya, Mungu, kipaji ulicho nacho, ukishakitambua kwamba hiki ndio kipaji,
Matatu. Mizani.
Changu.
nidhamu. Watakutafuta tu. Mimi mbona nimewatafuteni?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Watakutafuta tu. Utahaso huko mtaani kwa tabu, kwa shida, hujulikani, unahangaika, lakini kuna siku utafanya nini?
Tatafuta.
Tuhakikishieni tu kwamba huu mkoa tuna uwezo wa kufanya mambo ya ajabu na watu wakatoka huko kwenye mikoa yao, wakatoka kwenye nchi zao, wakaja kuangalia mambo ya hapa Arusha.
Ya Arusha.